Bure sana huyo mtu, lakini ukimsikia akiongea unaweza fikiria yeye ndio ground na ground ni yeye. Huyo anamjua atawaambia. So political parties have those decisions to make. There are very many balances to make. And sometimes the people who come late, you see, it's not that they come late. That is the law. You told me the IEBC was here. They have given you timelines on when people in public service are required to quit and then come and express interest. Because Baba used to say, a political party is like a church. Haufungangi mlango. Although siku hizi lazima ufunge, nasikia wanaiba maspika nini. But haufungii mtu nje. Let people come. Let us agree on a formula. Let us agree on a formula that everybody is comfortable with. But I'm telling you, no politician ever accepts the outcome of a process that does not end up with him on top or her. Inakuwaga tu hivyo. So we have tried to balance it. Many, many of our tickets in 2022 were determined using scientific polling, and we were proven right at the ballot. And then there was party primaries in select areas where the competition was too close to call. In fact, we had agreed that if the margin of error or difference was less than 5%, you guys have to go to primaries. But I want to make this assurance here because I have been a victim. I have been a victim of a flawed process in 2020, 2017 when I was running for MP of Kanduyi in Shags. I was running against the sitting assembly speaker in Bungoma, and I had no money. In all honesty, I had no money. On the day the ballot papers arrived, eh? Sasa sisi ati tumekuja kama aspirants, sisi wote tuna escort ballots zikigawanywa kwa polling centers. Jamaa mmoja sitamtaja juu ni rafiki yangu siku hizi. Anauliza, "Wewe Sifuna, mimi sijaona mtu mjinga kama wewe. Yaani umekaa tu kwa hii gari unasindikisha ballot. Si useme uko na ngapi tukuachie ballots uende nazo, sisi tunasema zilifika." Kaambia boss, "Sasa mnataka pesa ngapi?" I think he asked me for like half a million shillings, like mimi sina, wacha tu tusindikishe ballots. Eh? Haya. Kura zikapigwa. I remember, one of the arguments ODM used to make in the Supreme Court is that because we have six elections in one day, everybody is given six ballots. Ndio? So all the ballots for all the positions must tally. That's what we used to say in the Supreme Court. Now, in this nomination in Kanduyi, we were also doing nominations for, I think, most of the areas were like three positions, MP, MCA, and maybe women rep. So, in one of the strongest polling stations for one of my opponents, MP kura yenye alishinda nayo ilikuwa 2,300 was thereabouts, 2,300 votes. Ya MCA ilikuwa 200. Sasa mimi si ni wakili, najua sheria, nimesikia hiyo argument sisi wenyewe tukumake huko Supreme Court. Baada ya kutangazwa nimeshindwa, ati nimekuja Nairobi na hiyo argument. Eh? Nimeprepare petition yangu kabisa, inakaa kama ya Supreme Court. Nikakuta wadosi wa chama hapo wananiambia, "Wewe Sifuna, unajua once somebody is announced, the focus of the party is in reconciliation and seeing how you can work together to deliver this seat. It could have been you, it could have been them." Hiyo uchungu mtu anasikianga. Mtu anasikianga uchungu ingine, unasema, "Ah, wacha niachane tu na hizi vitu." I went back to work as a lawyer. I was just sitting in my law firm, nafanyia watu hizi kesi za PPDT, napata kakitu at least na naponyesha mfuko tena. Nilikuwa nimekaa tu hapo, wenyewe tena wakanipigia. "Sifuna, tunajua tulikufanyia ile kitu Kanduyi, lakini kuna mtu pia hapa Nairobi tulipea ticket ya Senate na hatuoni akitoboa against Sakaja." So after nifanyiwe ile kitu huko Kanduyi, nikakuja nikafanyia mtu ile kitu hapa Nairobi. Huyo jamaa alikuwa amepewa direct ticket ya Senate ya 2017 na alipewa na Raila mwenyewe, mpaka kuna clips ilikuwa live kwa Citizen akichukua hiyo certificate. Akaambiwa, "We boss, ulikuwa umeweka wapi? Kuja kwanza, kuja kwanza, kuja nayo." Eh? And that is how I became the Senate candidate for ODM in 2017. Pigwa kiatu huko, pia mimi nikakuja kapiga mtu mwingine kiatu hapa. Hiyo ndio maisha.
Sasa utakaa ukilia mpaka siku gani? Eh? Mnanielewa nyi watu? Mkae ngumu bana. So these political parties have processes and they are not perfect, but what I want to assure you is that as a generation of leaders, we want to perfect that system. We want a fair system. It's easier, by the way, for even your opponents to support you, even if they've lost a ticket, if they see that the process was fair. So we are hoping that in the new vehicle, we have learned a lot of things from our previous experience in other political parties. We want to pick the good so that we can make it better, but the bad manners has to be left behind because as a generation, I feel that the country wants to see something different. Si ndio? Haya, mimi nimemaliza. Nataka tuite aspirants hapa. Kuna mic ingine? Kuja bana. Huyu aspirant kwanza, huyu amevaa kofia. Kuja wewe, uko na nini ya blue, blazer ya blue. Wewe tu. Unafikiria ni nani mwingine? Acha tuone kama amesikia ile vitu tumesema hapa. Sasa Tunataka kuingiza watu box.
Poa.
Mheshimiwa, twende kazi.
So, vijana oye, vijana ria, vijana tibim. Haya, so sisi ndio Sifuna, na nikisema bag ni ya nini, mnasema bag ni ya Sifuna, sawa? Bag ni ya nini? Sawa, let me just go straight to my takeaways. Ya kwanza ni invest in strategic relationship yenye nimepata. Ingine, hiyo kwanza imeniguza. I was in Homa Bay and as a woman tuko more vulnerable when it comes to security. So tighten your security as a political aspirant. Sawa sawa. And then you stay strong and move on. Kwa sababu you can't be there tunajirumia woshe woshe. As a politician inakubidi ukuwe strong. Whatever comes, you just find a way ya kumaneuver. And I'm vying for women rep, Siaya County. Yeah, that's all. Thank you.
Sasa hata hujatuambia jina yako ni nani? Hiyo ndio unafaa uanze naye. Unaona hii assume hawa ni watu wa Siaya. Eh? Anza na unasema jina yako kwanza.
Kwa majina ni Sibuor, like jina ya ground it's Sibuor. Jina ya kucampaign.
Uko ground wewe?
Yes, niko ground.
Hapa ni ground. Usitu explainie wewe, omba kura.
Sawa, Mama County Mary Apondi Atieno, Siaya County, nawaomba kura kwa sababu najiamini na niko na ukweli kuwa mnaona Siaya County inahitaji uongozi.